Sawa, andika somo langu la leo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Naomba utukufu wako, naomba neema yako, naomba uweza wako utembee. Baba, neno lako liwe na nguvu na ushindi, likawabariki watu wako na kuwazidisha. Nipe mamlaka na nguvu ya kulifundisha neno hili, likaja hekima na maarifa. Ninamkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu, amen. Andika somo hili, damu iliyochafuliwa kwa maagano. Damu iliyochafuliwa kwa maagano. Damu iliyochafuliwa kwa maagano. Nataka nifundishe kwa makini na unisikilize kwa makini. Damu huwa ina nguvu sana na ina uwezo mkubwa sana. Uwezo wa damu, damu ina uwezo wa kukutambulisha wewe ni nani, na damu ina uwezo wa kubeba kukujua hatima yako ni nini na ulivyovibeba kwenye maisha yako ni vitu vya aina gani. Damu ina uwezo wa kujua aina ya mtu na nyota alionayo. Damu ina uwezo ya kujua nguvu ya mtu aliyoibeba kwenye maisha yake. Damu ina uwezo wa kukutambulisha wewe pasipo wewe kujua, lakini damu inaweza kukutambulisha wewe ni mtu wa aina gani ama wewe ni nani. Damu inaweza ikawa inaongea kwa habari ya maisha yako bila wewe kuongea. Umekaa kimya, lakini damu inazungumza kwa habari ya maisha yako. Ipo nguvu nyingi sana katika damu na kuna vitu vingi sana katika damu, lakini leo ndafundisha tu njia moja peke yake ambayo damu inayoongea. Nitaongelea moja tu, maana kuna nguvu nyingi sana katika damu. Usidharau damu, usipuuzie damu, usichukulie kawaida damu. Hata kama unatokwa damu kwa kidonda cha kawaida, usichukulie kawaida kitu kinachoitwa damu. Na napoongea hivi, nitakusihi na kukuomba kuwa muoga kwa ajili ya damu. Usijaribu ukaona damu kwenye mlango wa nyumba yako ama ukaona damu kwenye eneo lako ukalichukulia kawaida. Ogopa damu. Usipuuzie damu. Usichukulie kawaida damu. Usijaribu kugusa damu inayotapakaa mahali popote bila kuijua ni ya nani. Usiiguse. Do not touch it. Usiguse damu inayotapakaa ama nyumbani kwako au kwenye eneo lako bila kufahamu kujua ni damu ya nani hii. Usianze kuigusa kwa mikono yako ama kuisafisha kawaida. Usianze kabisa. Watu wa Mungu, nisikilize kwa makini. Ningeongea sana kwa habari ya damu, ila nitaongelea njia moja tu kwa ajili ya damu. Na njia ambayo naongelea kwa habari ya damu ni damu inayonena, damu inayoongea. Huwe unajua ama hujui, damu yako huwa inaongea. Damu yako huwa inaongea kwenye maisha yako. Damu yako huwa inaongea kuhusu watu wanaokuzunguka. Yako huwa inaongea kuhusu watu wanaokuzunguka.
Huwe unatambua hili, huwe haulitambui, lakini fahamu ya kwamba damu ya kwako wewe huwa inazungumza. Unapoketi na watu, unapokaa na watu, damu yako huwa inaongea, na wale watu wanayekuzunguka huwa wanaisikia sauti ya damu inayoongea kwako. Na unaweza ukashangaa, unaketi mahali penye watu 10, wewe ukafika pale ambapo damu yako imeshachafuka tayari, kwa njia yoyote iliyotumika damu yako imeshachafuliwa. Unaweza ukashangaa mmoja mmoja akaanza kuinuka. Si kwamba ameinuka kwa sababu umetoa harufu, lakini damu yako wewe inamkimbiza. Anaweza akainuka akaondoka, akainuka akaondoka, akainuka, ukajikuta umebaki peke yako, na wewe ukatoka ukaondoka. Damu ikiwa imechafuliwa ni hatari kuliko unavyofikiria. Unaweza ukakaa na rafiki ukashangaa rafiki yuko na wewe lakini hakupendi moyoni. Mtu yuko na wewe lakini hakufurahii nafsini, lakini yuko na wewe tu kwa sababu umeshakuwa rafiki yake. Labda mlipatana kabla hujachafuliwa damu, labda mlioana kabla hujachafuliwa damu. Unashangaa yuko na wewe lakini hakufurahii tena. Kuna jinsi tu ukimsogelea damu yako inanena vibaya kwa ajili yake, inaongea. Na ndio maana kuna watu hutamka, kuna watu huongea, damu yangu na yako havipatani. Usichukulie rahisi ile kauli, damu yangu na yako naona vipatani. Na kweli damu ya mtu fulani na mtu fulani visipopatana havipatanagi kweli. Yaani unashangaa vipatani kabisa. Yaani unajitahidi tu lakini damu inakataa. Hii sio issue nyingine, ni issue ya damu. Huyu jamaa kuna jinsi damu yake inanena negative, damu yake inanena tofauti. Yaani inakataa, mtu anakataa. Usishangae wale watu ambao huwa wanaongea kwamba jamani sisi wenye damu ya kunguni. Wanaongea ni kitu ambacho ndivyo ilivyo. Kuna watu wana damu za kunguni, damu ambazo yani haeleweki. Yani kinachomharibu kwenye maisha yake ni damu yake ishagaribiwa tayari, si kitu kingine, ni damu yake inanena nini, damu yake inaongea nini. Kuna jinsi damu yako inaongea pasipo wewe kuelewa. Kuna jinsi damu yako inanena pasipo kujua. Watu wa Mungu, iko hivi. Iko hivi. Upokeaji wako wa vitu, upokeaji wako wa baraka yako inategemea na uhai wa damu iliyomo ndani yako. Inategemea sana. Inategemea. Kuna mtu, narudia kulifundisha tena, kuna mtu uhai wa damu iliyomo ndani yake hauna watu watatu ambao wanaweza kuwa baraka juu ya maisha yako. Hauna watu wawili ambao wanaweza wakatoa kitu kwa ajili ya maisha yako. Kwa ajili gani? Adui ametumia mbinu usiyejua wewe, amechafua damu yako. Kabla sijaenda kwenye maandiko zaidi, labda niwaambieni hivi, si kila mwanadamu, hata kama watu wao wanaongea kwamba nitakutoa ndagu, utaenda Freemason. Si kila mwanadamu anakubalika hata Freemason. Si kila mtu anakubalika. Hapana. Uchunguza damu kwanza ili uweze kukubalika wewe unafaa ama hufai. Kuna watu wengine wanakataliwa kwa ajili ya damu zao. Nitakufundisha hizo damu zinakuwaje. Mtu mmoja aseme amen. Watu wa Mungu, Nguvu ya damu. Nimesema naongea mbili, naongea moja, lakini nataka kwenda zaidi. Nguvu ya damu namba moja. Nguvu ya damu namba moja. Damu usafisha. Damu usafisha. Kuna vitu ambavyo hauwezi ukavisafisha kwa maombi yako. Inahitaji damu ili uweze kusafisha. Na ndio maana ukiwa mwombaji huwa unajua kuna kitu kinaitwa element. Kuna kitu kinaitwa hivi. Kuna kitu kinaitwa element. Element inamaanisha hivi. Mfano unaomba kwa jina la Yesu, kwa jina, kuna vitu hutakiwi kuviombea kwa jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa? Napoongelea element unanielewa? Kuna vitu hutakiwi kusema kwa jina la Yesu. Sawa? Kuna vitu unatakiwa utamke kwa damu ya Yesu, sio tena kwa jina la Yesu. Unatakiwa ukiwa mtu wa kiroho zaidi, huwa unajua kitu hichi natakiwa nikiombee kwa damu ya Yesu. Ina maana element, ina maana kinachoshikilia, kinachosababisha hivyo vitu viweze kuwa sawa vinahitaji damu ya Yesu, havihitaji jina la Yesu. Ijapokuwa jina la Yesu lina nguvu kuliko, lakini damu ya Yesu ina nguvu zaidi ya ukombozi ya vitu fulani fulani. Na ndio maana kuna vitu unaviomba kwa damu ya Yesu, hauviombi tena kwa jina la Yesu. Na ndio maana kuna jinsi unaweza ukakosea maombi yako kwa sababu haujui namna kutumia element ya maombi. Tuko pamoja? Damu huwa inasafisha. Kuna namna unaweza ukaharibikiwa, umechafuka kwenye ulimwengu wa roho, ardhi imechafuka, vitu vimechafuka, huwa hauwezi kwenda kwenye ardhi ukaiombea ardhi kwa jina la Yesu naisafisha ardhi, utakuwa umekosea maombi. Huwezi ukaenda kwenye bidhaa ya ofisi yako ukaomba kwa jina la Yesu nasafisha hivi vitu, unakosea maombi. You need the blood of Jesus. Lazima damu ya Yesu ihusike pale. Haleluya. Na ndio maana sikutaka niende huko, lakini nagusia gusia ni tu nieleweke. Sema amen. Na ndio maana Yesu alipokuja, Yesu hakuja kama mwanadamu, kiufunuo alikuja kama mwana kondoo, si ndio hivyo? Alikuja kama mwana kondoo. Kwa sababu gani? Ilihitaji damu yake ihusike kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu, si ndio hivyo? Na Yesu alipokuja kama mwana kondoo, lakini si mwana kondoo aliyechinjwa. Yesu hakuchinjwa, Yesu alipigwa. Kwa nini alipigwa? Maana kila eneo ambalo damu yake ilitiririka ilihusika kwa ajili ya msaada wa maisha ya mtu. Wale wa rohoni wamepiga makofi, mbarikiwe. Hebu ongeza makofi nitie moyo. Yaani ni husika, si kwamba alichinjwa. Mwana kondoo aliyetolewa kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu, lakini hakuchinjwa, alipigwa. Hebu sikiliza vilivyoanza. Namba moja, aliwekewa taji ya miba kichwani. Kuna damu ilitoka pale, ile damu inahusika. Ndio maana kwenye kuomba, tukifika wakati wa kufungua akili zetu, tunatumia damu ya Yesu aliyewekewa ngao ya miba kichwani ili fungue ufahamu na akili. Na wewe itumie leo, ifungue akili yako. Ai, sema amen. Yaani inahitaji uelewe zaidi. Biblia imeandikwa tena, ikafika Yesu alipigwa misumari mikononi, damu ikatoka. Ikiwa kwenye ishu za kufungua mikono, ishu ya kutakasa mikono, itumie ile damu ya Yesu aliyepigwa misumari kwenye mikono yake ikatiririka, nami naitumia leo ifungue mikono yangu. Sikutaka kwenda huko na kugusia kidogo. Haleluya. Unasafisha, uona mikono ya kupoteza, mikono ya kuharibu vitu vya samani, mikono inayovunja, mikono inayopunguza. Tutaangalia, unajua kuna watu wana mikono inayopunguza.
Yaani yeye ni mfanyabiashara, mtu akiomba kilo moja ya mchele akichota hivi inaendaga mbili. Unakuta mchele unaisha mapema bila faida. Unasema chuma ulete, ndiyo mikono yako na chuma ulete. Sasa hautumii damu ya Yesu ili kutakasa. Damu ya Yesu, sema tu kwa jina la Yesu na tumia damu ya Yesu ya mahali gani alikopigwa misumari wapi? Kwenye mikono. Haleluya. Biblia ikaandikwa alipokuwa Getsemani akiomba, akaomba na lia, akaomba na lia, jasho likatiririka, likawa nini? Damu. Likashuka mpaka wapi? Nchini. Mtu anayeomba lazima machozi ndo ni mengi kuliko jasho, lakini jasho litiririke ina maana gani? Biblia imeandikwa mtakula kwa jasho. Ina maana ile jasho ambayo tutakula kwa jasho kupitia damu ya Yesu, kataa kula kwa jasho. Haleluya. Yaani unakataa asili kwa jasho hapa. Unaitakasa ardhi yako kupitia damu ya Yesu ambayo itoka jasho. Kwa hiyo damu kazi yake ni kusafisha, ina nguvu ya kusafisha. Hebu tuende kwenye andiko hili. Waebrania ile sura 12. Muda nitawahi kwenu. Waebrania ile sura 12. Waebrania ile sura ya 12. Waebrania 12 na ule mstari wa 24. Waebrania ile sura ya 22, ya 12. Mstari wa 24 Biblia imeandikwa, naye Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu inyunyizwaye inenayo mema kuliko ile damu ya Abeli. Damu inyunyizayo inenayo mema kuliko ile damu ya Abeli. Hapa tuna Habili, hapa tuna Yesu. Yesu ana damu, Abeli ana damu. Wote wawili wana damu. Lakini damu ya Yesu inaonekana ina utofauti kuliko damu ya Habili. Damu ya Yesu inakuja kuwa na nguvu zaidi, nguvu zaidi ya unenaji kuliko damu ya Habili. Inamaanisha watu wawili waliokaa pamoja. Hapa tuna Lameki, hapa tuna Boniface. Tuna Lameki na Boniface, wote ni wawili ni wanadamu. Lakini damu ya Lameki na damu ya Boniface zina utofauti jinsi inavyonena. Tunaona utofauti kati ya damu ya Lameki na damu ya Boniface. Kuna jinsi inavyoongea, kuna namna inavyonena. Katika hao watu wawili, utofauti wa maisha yao inategemea na damu zao zinanena nini, damu zao zinaongea nini. Tukisema damu kunena ama kuongea, inategemea jinsi damu inavyoongea. Inaongea laana, inaongea baraka, inaongea ndoa, inaongea hataki kuolewa, inaongea hatia, inaongea ugomvi, inaongea nini? Damu hizi mbili zinaongea nini? Kati ya hawa wawili damu zao zinaongea nini? Damu ya Abeli inaongea na damu ya Yesu inaongea, lakini damu ya Yesu ina nguvu kuongea kuliko damu ya Abeli. Inamaanisha kwamba watu wawili wanapotembea pamoja, watu wawili wanapoketi pamoja, kuna jinsi ya nguvu ya damu zao zinavyonena, zinavyoongea kwenye maisha yao. Damu yako inaongea nini juu ya maisha yako wewe? Damu yako inaongea nini juu ya hatima ya maisha yako? Damu ya Abeli inayoongea, damu ya Yesu.
Inavyoongea kuliko damu ya Abel. Hebu tuende Mwanzo. Twende Mwanzo. Mwanzo ile sura ya 4. Mwanzo ile sura ya 4, nifuatilie kwa makini, niangalieni. Mwanzo ile sura ya 4 na ule mstari, tuanzie mstari wa 9, Biblia imeandikwa, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Abeli ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Bwana anamuuliza, yuko wapi Kaini ndugu, yuko wapi Abeli ndugu yako? Mungu anamuuliza Kaini kwa habari ya ndugu yake. Ndugu yake yuko wapi? Mbona hamuoni? Kaini anajibu anavyojua yeye, anajibu kwamba mimi si mlinzi wa ndugu yangu, simjui mahali aliko, sijui yuko wapi. Kweli Mungu hajajua Abeli yuko wapi. Mstari wa ngapi? Tunaingia mstari wa ngapi? Mstari wa 10. Naomba uwe unasoma Biblia. 1 2 3. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Sauti ya damu ya ndugu yako inamaanisha wakati Abeli anauliwa na Kaini, wakati Abeli anapigwa na Kaini, Mungu alikuwa asikii kilio, Mungu alikuwa haoni. Kwa hiyo tunaona kuna namna ambavyo damu ina nguvu ya sauti kuliko hata sauti ya mtu kuongea. Sikiliza. Damu ina sauti kubwa, ina sauti pana kuliko hata wewe unavyoweza kuongea. Unaweza ukaomba hapa ukaongea usikike, lakini damu yako ikizulumiwa unasikika haraka sana kuliko jinsi ambavyo unavyolalamika wewe. Maana Kaini alimuua Abeli, si kwa kumuua kwa akumwekea sumu, alimpiga na kumpiga mpaka mtu afe. Si kwamba alikuwa analalamika, alikuwa analalamika, alikuwa anaongea, lakini Mungu akusikia ili aje muokoe Habili. Habili alipokufa, ile damu ikasikika, ile damu ikaanza kuongea ardhini, ile damu ikaanza kutoa sauti. Ina maana sauti ile ilikuwa na nguvu kubwa ambayo Mungu akasema, mbona naisikia damu ya ndugu yako, damu ya ndugu yako inaongea. Hey. Mgeukie mwenzio mwambie umechafuliwa, damu inaongea sana. Haleluya. Mbona inaongea damu ya ndugu yako inaongea? Damu inasikika. Na ndio maana jambazi aliyeua hawezi kujificha. Ile damu inaongeaga. Naongea na watu. Nataka nikupe nguvu ya damu inavyoongea. Damu inanena. Kaini akasalenda. Alisalenda kwa nini? Damu ile inatoa sauti, inaongea. Inaongea, huyu ni muuaji. Ameniua. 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 Watu wa Mungu, be care. Ogopa sana. Ogopa sana. Damu yako ikichafuliwa inaongea negative. Utaitwa mwizi na haujawahi kuiba. Utaitwa mchawi na hujawahi kuroga. Utaitwa mganga wa kienyeji na hujawahi kufanya uganga. Utatamkiwa maneno yoyote Hujawahi kufanya chochote kibaya, damu yako inaongea vibaya. Unahitaji hiyo damu ya Yesu isafishe damu yako ili iweze kunena vizuri. Una bahati sana uliyekuja leo. Una bahati sana kwa ajili ya huu mwezi. Una bahati. Shetani tunamweza kila njia. Damu yako leo itanena ndoa. Damu yako leo itanena utajiri. Damu yako leo itanena pesa. Damu yako leo itanena biashara kubwa. Damu yako leo itanena mafanikio. Leo ni siku ya damu kunena. Tunaingia mwezi mpya na unenaji mpya. Haleluya! Njia ambazo shetani anaweza kazitumia kuchafua damu ya mtu. Njia ambazo shetani anaweza kazitumia ama mchawi anaweza katumia kuchafua damu ya mtu. Uwe unajua ama hujui, but know this. Njia ya kwanza, kuchanjwa chale kwenye mwili wake. Njia ya kwanza, kuchanja chale kwenye mwili. Kama ulichanjwa chale rohoni au mwilini, una hatari kidogo kwa damu yako kuchafuka. Njoo hapa. Mganga wa kienyeji anapokupiga chale mwilini, lazima akikupaka dawa anaongea. Anaongea, kuna jinsi anaongea. Kama ni Mkerewe anaongea Kiruga. Kuna jinsi inamaanisha kwamba ile dawa yake iingie kwenye damu yako, iongee vitu fulani. Kama ni dawa ya vidono, yani ukipigwa panga, yani damu iongee au ukubali panga, yani hautaki kukubaliana panga kwenye mwili huu. Hivi unaona watu wamechanjwa dawa za kutokupigwa panga na ziingii? Ushasikia hicho kitu? Unafikiria huu mwili unajuaje kama hii ni panga? Mwili unajua kama ni panga. Ni ile damu iliyochanganywa na dawa inanena kwamba hairuhusiwi panga kuingia kwenye huu mwili. Ndio maana panga ikipigwa panga inadunda, maana damu ile imechanganywa na dawa inanena. Sijui chale ambao ulichanjwa kwa mganga alinena nini, uwe mwana wa dawa, uwe mtoto wa dawa. Kuna watu wamepigwa chale kwenye makalio. Nitakupa maandiko. Ile chale kwenye makalio, kuna watu wananena uchawi. Lazima utaloga. Kuna namna damu yako inanena wewe ni mchawi, utaloga. Na maana ukikaa mahali wachawi watakufuata, ni kulingana jinsi damu yako inavyoongea. Mko kimya, mnanivunja moyo. Mko kimya, mnanivunja moyo. Yeah, niishie hapa. Mgeukie mwenzio mwambie ulipigwa chale ngapi? Ha, kuvunja maagano hii issue leo. Did big issue. Maana issue. Yaani kuna watu zinaongea damuni. Chale zinaongea. Mganga akikupa zindiko. Sikia niwaambieni maana ya zindiko. Zindiko, nani ashakapewa zindiko? Kaa kimya usiongee. Leo nina mwanangu nimefurahia kumuona, utanikubatia baadaye wewe na amani. Nani ashapewa zindiko? Mimi niko na mifano. Nikupe maana ya zindiko. Zindiko is against by the devil. Dawa ya zindiko iko kinyume na mapepo, haiko kinyume na Mungu. Au dawa zindiko kinyume na Roho Mtakatifu. Jamaa msiseme muitikie jamani. Dawa ya zindiko huwa ipo kinyume na Roho Mtakatifu. Siko kinyume na wachawi wasikuroge, mapepo sikufuate, si ndio hivyo? Unapopewa dawa ya zindiko inamaanisha dawa Damu yako wewe ikubaliane, yale mapepo yasikusumbue, ya kuone wewe ni mtu wao. Yaani wakuone wewe ni mtu wao. Na ndio maana mtu yeyote aliyepewa zindiko lazima ukilala mapepo yatakuijia. Ukilala kuna vitu vinazunguka kwenye nyumba yako. Yaani damu yako inanena kwa ajili ya hivyo vitu. Wewe ni mali yao ili vikulinde. Ndio maana ya zindiko. Ina maana hata ukipita barabarani, sikiliza, na ndio maana watu hawaogopi uchawi, hawaogopi mapepo. Hata ukipita barabarani mapepo ya damu yako inaongea, huyu ni wa kwetu. Mchawi, damu inaongea, huyu ni wa kwetu. Maana kuna chale umechanjwa, ile damu inanena, inaongea. Hawakusumbui, hawakuzuru, wewe ni wa kwetu. Kadiri unavyoendelea, usipotii masharti, haufanyi chochote juu ya falme za giza, ile chale, ile damu inavyonena inaanza kuharibu maisha yako. Una chale ngapi? Mambo ya Walawi. Fungua Mambo ya Walawi. Na ndio maana sikia niwaambieni kitu. Na ndio maana kuna watu ubiri uwezavyo hata ukokaga. Na akiwa mume wako ndio inakula kwako. Ubiri uwezavyo hata ukoka. Na akiokoka bado yeye na mizimu, bado yeye na ushirikina. Yaani hata kama ameokoka bado, maana ile damu bado inanena. Atukuze Mungu, leo itakombolewa, leo itatakaswa leo. Ningeona mtu akisema amen. Atukuze Mungu kuanzia wiki hii, leo, kesho, kesho kutwa, kasa damu mpya kwa jina la Yesu. Hebu simama hapo, sema amen, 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 amen. Haleluya. Kuna watu ubiri uwezavyo, yaani ukiachilia nguvu ya neno, ile damu inanena tu negative. Ukihubiri hivi, ile damu inanena hivi. Ukihubiri hivi mpaka yani wengine achana nao, wapo kwenye maagano mengi. Yaani we mhubiri hata kama injili ikihubiriwa wapi. Na kuna wengine they are simple and simple. Akisikia tu sauti ya Mungu anaanza kulia. Kuna watu piga ua. Yaani hata kama ububujike kiasi gani, yeye hawezi kutoa hata chozi. Damu inaongea sana. Walawi, Mambo ya Walawi ile sura ya 21 na mstari wa 5. Biblia imeandikwa kuanzia mstari ule wa, nimesema ngapi? 4. Usijitie unajisi ijapokuwa ni mkubwa katika watu wake, hata ukajinajisi. 5. Wasijifanyie upaa kichwani, wala wasinyoe pembe za ndevu zao, wala wasichanje chale. Hebu kwa sauti, wasichanje chale katika mili yao. Rudia tena. Rudia tu kaneno, wasichanje nini? Sauti tena. Sauti tena. Sauti tena. Sauti kwa sauti tena, sauti yenye nguvu. Sauti ya nguvu tena. Wanani yao? Sura ya 6 mstari wa 6. Wanani yao?
Wanani hao? Watakuwa watakatifu kwa Mungu wao, wala wasilinajisi jina la Mungu wao, kwa kuwa wao ndio wasogezao sadaka za Bwana kwa njia ya moto, chakula cha Mungu wao. Kwa ajili ya hao watakuwa watakatifu. Watu hawa ambao ndio watakuwa sababu kwa ajili ya mambo ya utumishi wa kimungu, Biblia inasema wasichanje chale katika miili yao. Kuna namna unaweza kawa ni mtumishi wa Mungu, lakini mwili wako umejaa chale nyingi sana. Ukisoma kuna wengine unapiga yale matatu. Unajua tatu? Kuna jinsi wewe inavyonena. Usipoifuta kwa damu ya Yesu, na ndio maana leo tu kwenye maombi ya kipekee sana ambayo shetani anaweza akachukia. Kuna jinsi wewe inavyonena. Na ndio maana unashangaa jinsi unavyosimama na Mungu na jinsi damu inavyonena tofauti. Kuzimu inanena tofauti. Kwa nini? Hao ni watu ambao watakuwa watakatifu, watakayesogeza sadaka kwenye madhabahu ya Bwana. Lakini wakichanja chale, kuna jinsi ya mvutano wa damu inayonena. Na ndio maana kuna vitu vingine vinafanyika kwenye maisha yako, si kwa sababu hautaki wewe ama unataka wewe, ni ile damu inavyoongea. Kuna watu wanakufuata wewe mpaka unajiuliza, huyu naye anifuate mimi wa nini? Unashangaa kama ni mwanamke au ni mwanaume, unafuatwa na mwanaume ambaye yani wewe mwenyewe unashangaa na ulevi wote huu nini? Damu inanena. Kuna jinsi damu inavyoongea. Zile chale ziliongea nini? Kuna jinsi uchawi hauachi kukufuatilia, ndoto mbaya, kurogwa kwa ajili gani? Kuna jinsi damu inavyonena. Sema amen. Usikae kimya, utanivunja moyo. Rakasheketereboshaka mama. Namba mbili, namna ambavyo adui. Kabla ya namba mbili, tuko mwilini, rohoni. Rohoni kuna watu ambao huwa wanachanjwaga chale. Sikia nikwambie maana tatu ya kuchanja chale rohoni. Kuna mtu shaka amka anakuta mwili wako umechanja. Usiinue mikono lakini sikiliza. Kuna maana tatu. Maana ya kwanza inakuwaga hivi. Ukichanjwa chale kwenye mwili wako usiku, wanachukuaga sample ya damu yako. Wamechukua sample ya damu inaenda kuzimu. Wanaangalia hii damu inanena nini. Wakisema hii damu ishakachafuka hii, wanakuacha. Hii damu anafaa kutumikia uchawi, muingize huko. Hii damu peni maagano awe antena, yani awe connection, awe connector ya uovu hapa duniani. Maana hii damu yake inatukubalia. Hii damu yake kabisa inakubali. Yaani hii damu inakubali, huyu inakubali kuharibu familia yao. Hii damu inakubali kuua ukoo. Hii damu inanena kabisa, inanena atakuwa mharibifu wa familia. Hii damu inanena another kata mchawi. Hii damu sawa, huyu mtumieni kwa njia hii. Kuna wengine ukichukua damu kuangalia tu, inanena damu ya Yesu. Huyu hamna, huyu tu achane naye. Huwa wanachukua damu kwa sample. Niliwahi kuombea baba mmoja alienda kuchukua Freemason. Tena ndo naanza kanisa hapo chini. Yule baba anaitwa nani? Mke wake alikuwa anaitwa Eunice. Eunice. Zamani sana ndo naanza huduma Eunice. Mume wake namsahau jina. Charles. Benita anajua hichi kitu. Wewe lazima ufahamu. Unaona? Yule baba anaitwa ameenda kwa Freemason kuchukua utajiri. Alivyoenda kuchukua utajiri wakampa masharti. Masharti aliyopewa, amtoe mke wake kuwa ndagu. Sasa aliambiwa atoe mwanae, ikashindikana, akaambiwa atoe mke wake. Sasa kutoa mke ikampa wakati mgumu sana. Lakini baadaye akasaini akakubali amtoe mke, akapewa siku 14 amemtoa mke. Alivyoenda, walivyokuja wachawi wanavyodai, walimpiga chale yule mwanamke, wakabeba damu kuzimu, wakasema hii damu haitufai, hatuitaki. Hii damu sio. Wakachagua wao ambao wanamtaka, wakakataa hiyo damu ya Eunice. Sasa yeye yule anayemtaka akakataa kutoa, Akasema nitoe ndama, alikuwa na kandama fulani, akamwambia hapana. Baada ya kukataa wakamchanganya akili, akawa mweu, akaanza kukimbia ovyo. Nili baba linapanda juu ya mti, anakimbia, anaenda wapi, anakimbia. Mimi walivyoenda wakaombe ombe, wakaniita, wakaambia Morris. Nilivyoenda nikasema hizi ni issue za rohoni. Nikamwombea yule baba, kwa neema Mungu akafunguliwa. Ongeza makofi. Alivyofunguliwa ile ndama ya ndagu, akasema nipeleke, akasema ileteni kanisani. Akaileta ile ndama, ndio hivyo, akatotoa na vitu fulani fulani pale, mpaka leo baba ni mzima. Kipindi anaenda kumfuata Dennis yule mwimbaji kwao, ndio baba yake wa kambo na Dennis. Alivyoniona akashangaa, Morris, ubarikiwe sana. Unaona nini? Damu ya mke wake walikataa, haifai, wakaigomea. Watu wa Mungu, damu yako inamata sana na maisha yako. Inaongea nini? Chale hizo zilisema nini? Ulivyopigwa, maagano yale uliingizwaje? Njia namba 2 ambayo unaweza kuingia kwenye kuchafuliwa damu, ikakuingiza kwenye maagano, kunywa damu. Kunywa damu ama mwilini ama rohoni. Kama ushagawe kunywa damu, yaani tu unapewa damu na kunywa, ama rohoni ukaota tu na kunywa damu, ni hatari. Hiyo ni jinsi ambavyo inachafua damu yako na kuifanya inene vibaya. Mtu yeyote ambaye ishawahi kunywa damu, iwe tu mwilini, iwe rohoni, akwaji sawa. Sitaki niende kwenye makabila fulani, angalia vichwa vyao. Kuna mtu ashakunywa damu hapa? Yaani unakunywa damu, mnapewa damu kunywa, ama walichinja kwenye ukoo mkapewa kunyweni damu. Unapokuwa umekunywa damu hiyo inakuwa inachafua. Usile damu, ni vibaya. Fungua Torati, muda umeniacha, sijui kama nitaenda na maandiko yote, muda wangu umeniacha. Torati, fungua Kumbukumbu la Torati, ila muda wangu umeniacha, hebu tuachane na hayo. Muda wangu umeniacha, hebu tuache kufungua andiko. Njia ya tatu, njia ya tatu ambayo inaweza kukuchafua damu yako. Njia ya tatu, lakini Torati utaisoma nyumbani 22 mstari wa Torati 12 mstari wa 23 na kuendelea. Utaisoma nyumbani, nafikiri kesho, sijui nifanyeje. Naomba njia ya tatu. Njia ya tatu. Kuna watu washaga wewe kuota ndoto. Kama ushawahi kuota ndoto hii, unaletewa mtu ukampiga mpaka ukamuua, ama ukaletewa kitoto kidogo ukakipiga mpaka kitoa damu. Huwa inakuwa ni mtego wa shetani, mtego wa wachawi. Kama ushaga kutokea kwenye maisha yako, yani ukaletewa mtu ukampiga mpaka ukamuua, ama ukapiga mtu mpaka yani hata kitoto kapiga ukakitoa damu, ni mtego. Wanakusogezea mtu ili tu umwage damu ili wawe na kitu ambao wanakushika nacho hapo. Hiyo inakuwa ni trick ya adui. Kwa nini tunahitaji kuitakasa damu yako na kuisafisha? Kwa sababu ni kanuni ya kimungu watu kusafisha damu yao. Hebu fungua Yoeli sura ya 3 mstari wa 21 ili niombe na wewe. Muda wangu umeniacha. Yoeli ile sura ya 3. Fungua Yoeli. Yoeli ile sura ya 3 na ule mstari wa 21, Biblia imeandikwa, nami nitaitakasa damu yao ambao sijaitakasa, kwa maana Bwana ndiye akaaye Sayuni, nami nitaitakasa damu yao ambao sijaitakasa. Mungu itakasa damu ambao yeye hajaitakasa. Neema na nguvu na majira haya ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya kuitakasa damu yako wewe ambaye haijatakaswa, inanena vibaya. Zile chale zinakunenesha vibaya. Kuna watu damu zinaongea mabaya kila wakati. Hebu hapo ulipofumba macho, inua mikono yako miwili juu katika hali ya uwepo wa kimungu kabisa.
Inua mikono yako, mlisema kwa damu ya Yesu. Ongea kwa hali ya moyoni kabisa. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Damu inayoongea, damu inayonena mema kuliko ile damu ya Abili. Damu inayonena. Leo hii ninaichanganya damu yangu na damu ya Yesu. Sema tena, leo hii ninaichanganya damu yangu na damu ya Yesu. Mahali popote, eneo lolote, sehemu yoyote niliyochafuliwa damu, niliyochafuliwa damu kwa njia yoyote, kwa njia yoyote, ninaita ile damu ya Yesu, ninaita ile damu ya Yesu, naita ile damu ya Yesu, naita ile damu ya Yesu itembee kwenye mishipa ya damu yangu, itembee kwenye mishipa ya damu yangu, iniondolee, iniondolee kila uharibifu ambao unaonena kwenye damu yangu. Kama damu yangu inanena magonjwa, naomba kwa damu ya Yesu inene uzima, kwa damu ya mwana kondoo. Sema kwa damu ya Yesu, damu yangu ninaichanganya na damu ya Yesu, ikanene baraka, ikanene uzima kuanzia leo, kwa damu ya Yesu. Oh, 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 oh. Be in motion. Unaweza ukasimama kama unaweza, na uinue mikono yako juu na uombe, uinue mikono yako juu na utulie. Manderebo shakanderebo shanderebo. Inua mikono, siangalie mtu, ni majina mengine. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, mimi ni mwanao na ni uzao wako. Ninakuomba jioni ya leo, ambayo ni jioni ya majira yako ya kuponya watu wako, majira yako ya wewe kushuka na kututakasa. Na kuomba leo damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo inenayo ushindi, inenayo mema, ishuke leo, leo, ishuke leo, inikomboe, itakase damu yangu, initakase leo. Sema tu damu ya Yesu nitakase, damu ya Yesu nikomboe. Wewe sema tu damu ya Yesu, omba kwa moyo, omba kwa moyo, ita damu, sema damu, eketerebo shata papa. Wewe sema tu damu ya Yesu itakase tumbo langu, itakase mishipa yangu ya damu, damu inayotakasa itakase. Anza kuomba utakaso wa damu ya Yesu, omba utakaso mwanangu, omba utakaso, eketerebo shapa, omba utakaso wa damu ya Yesu. Tumeenda kwa waganga, tumepigwa chale, tumeenda kwa waganga, tumetoa mandagu, tumetoa mbuzi. Naita damu ya Yesu leo ilitakase, damu ya mwana kondoo ilitakase leo. Omba, omba, reketetete, omba, omba, ikamaderebo shapa, ile damu ya Yesu ilitakase leo, ile damu ya mwana kondoo enererebo sheterebo shenerebo ikabamamarabo shapa ekarabo shapa, ita damu ya Yesu ikutakase. Omba damu, omba damu, omba damu, isafishe, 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 omba, pray. Oh, oh, omba damu ya Yesu, ita damu kwa kumaanisha nerabosheketereboshapa inamamaraboshapa, ile damu ya Yesu itakase kazi yangu. Omba kila kitu cha maisha yako kinachokuhusu kitakaswe, huduma yako, watoto wako, nafsi yako, kichwa chako, kila kitu kwenye maisha yako kitakaswe. Kama una chale mwilini, ita damu ya Yesu kwenye hizo chale, hizo chale zitakaswe, hizo chale. Omba, pray. Okorina mama nderebo shetete eketerebo shakapa ina mama nderebo shapa. Omba, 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 takasa, takasa hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, chale za mgongoni, chale za kila maeneo. Naita damu, naita damu inayonena, inanena mabaya, inanena uharibifu, inanena magonjwa. Hiyo damu itakase, hiyo damu inenayo itakase leo, itakase leo. Eketerebo shapa, eketerebo shapa, inamamaraboshapa, eketereboshapa, inamashapa. Pray, omba, omba, usinyamaze, omba.
Papa, sene mama marabosha papa, ekenerebosha papa. Damu ya Yesu itakase leo, damu ya Yesu itakase, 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 itakase huduma hii, itakase madhabahu, itakase nafsi yangu, itakase maisha yangu. Hiyo damu ya Yesu initakase leo, hiyo damu ya Yesu initakase leo. Eketerebosha papa, omba itakase, omba itakase, omba itakase. Inua mikono yako juu. Inua mikono. Tumetakasa. Tunaanza kuamurisha inene. Tunaiongelesha inene, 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 inene. Utasema hivi, tukiomba inene unakuwa unasema kama damu yangu inanena vibaya, inanena magonjwa, inanena lahana, inanena kutokufanikiwa, kutokuolewa, kutokuoa, kutokuendelea, kama inanena, ninabadilisha ule unenaji kwa damu ya Yesu, ianze kunena sasa. Unaanza kuongea. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Sema kwa damu ya Yesu, siku ya leo, kama damu yangu ilikuwa inanena maovu, mabaya, magonjwa, kukosa watoto, kukosa mafanikio, leo hii, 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 damu yangu ninaiomba kwa damu ya Yesu ianze kunena ushindi. Kama damu yangu ilikuwa inanena kushindwa, kama damu yangu ilikuwa inanena magonjwa, kama damu yangu ilikuwa inanena uharibifu, kama damu yangu ilikuwa inanena kukataliwa, kama damu yangu ilikuwa inanena kuharibikiwa, ninabadilisha leo, nabadilisha leo, nabadilisha leo, isinene tena uharibifu, isinene tena kukataliwa. Kwa damu ya Yesu inenayo mema ninaichanganya leo na damu yangu inene baraka, inene ushindi. Anza kuomba damu yako sasa inene, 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 inene. Weka hapa shapa, nenesha damu yako inene kwenye ardhi, inene ndoa, inene kazi, inene biashara, inene watoto wazuri. Weka daraboshapa, damu inene, weketereboshapa, hiyo damu yako inene. Unaomba kiudhaifu, unaomba kiuzembe, weka hapa shapa, omba damu inene. Pray. Sisikii maombi ya watu. Omba hiyo damu inene, omba damu inene. Reketerebo shaka papa, rekenama shapa. Omba inene, omba, pray. Ndio, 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 tamka, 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 tamka. Huu mwezi itanena kazi, itanena biashara, itanena ndoa, itanena watoto, itanena. Tamka, tamka inene, tamka, tamka, pray, tamka inene, omba, tamka, pray, omba, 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 tamka, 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 pray. Nataka nisikie wanaoomba, nataka nisikie waombaji. Inene afya kwa watoto, inene ushindi kwa watoto, inene afya kwa watoto, inene uzima kwa watoto, uzao wa tumbo lako. Tamka. Reka papa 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 papa, reketerebo shaka papa, rena mama rabosha papa. Tamka, inene, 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 inene uzima. Tamka, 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 tamka. Reka manerebo shapa, reka rabo shapa. Omba, tamka, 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 tamka. Pray. Inene kuishi miaka mingi, inene uzima, afya, inene mafanikio. Damu ya mwana kondoo inene, inene hapa kwenye ardhi. Naomba damu yako inene watoto wazuri, inene afya, inene uzima, kuishi miaka mingi. Leo kila damu inanena negative na iondoa, inene kwa damu ya Yesu. Omba, weka pashapa, hiyo damu inene watoto, hiyo damu inene watoto, inene watoto, inene kazi, inene ndoa njema, inene familia. Pray.
Eketereboshaka papa. Ina mama dereboshapa. Omba, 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 omba. Ekaparaboshetete. Ina manereboshapa. Katika jina la Yesu. Ina mateboshapa. Katika jina la Yesu. Ina matereboshapa. Katika jina la Yesu. Reketereboshapa. In the mighty name of Jesus. Yes. Oh, damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema, oh,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu yaponya magonjwa.
yaponya magonjwa,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema, Yesu inanena mema, damu ya Yesu, oh, inanena mema,
Omba tu, usinyamaze kuomba.
inanena mema, inanena mema, damu oh, inanena mema, imba, oh, oh, inanena mema, oh, inanena mema, inanena mema, damu yatupa uzima, yatupa uzima, damu yatupa, oh, yatupa uzima, oh, yatupa uzima, damu yatupa uzima,
Amen. Nyie waimbaji wote nendeni mkakae muombe. Acheni mic, nendeni pale. Kaeni wote mkaombe. Kurubusha kapa. Naomba mwimbaji Emma usiwe peke yako. Rikamanderewosha katapa.
damu
Tunataka kwenda kushiriki meza ya Bwana. Naomba kila mmoja afungue moyo wake. Na hapo ulipo naomba ukae ukiwa unashika damu ya Yesu.
inanena
Kila mmoja akae ainamishe kichwa chake chini. Utakapoletewa damu ya Yesu hapo utashika, sio kwamba unywe, utaishikilia.
cha kutumaini
Thank you Jesus.
sina ila damu yake Bwana, wema wangu ulitosha, dhambi zangu kuziosha. Yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu, kwake Yesu nasi mama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, kwake Yesu nasi imama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasi imama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, kwake Yesu nasi imama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga,
Ukichukua usinywe, ukichukua ukashikilia usinywe.
nguvu zake ndio namba. Kwake Yesu, kwake Yesu nasi mama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, oh, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha. Damu yake, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini yakiisha, nguvu zake Kwake Yesu
Kuna ambaye hajapata? Kama kuna mtu ambaye hajapata, inua mkono juu. Kuna ambaye hajapata? Naomba gawia watu haraka haraka na watoto.
Waka ajabu na rehema za daima ni dawa yake njema, ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu
Pokorina mama teketerebosh. Chukueni na nyinyi wahudumu, chukueni haraka mkae kwenye sehemu zenu.
na rehema za daima ni dawa yake njema.
Mkae. Nenda ukakae. Boniface kaa, chukua ukae.
Imbeni imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pweke umetukuka jina lake. Oh, imbeni imbeni malaika sifa za Yesu.
Amen. Amen. Naomba kinanda ndo kipige kwa utulivu sana na kwa uwepo. Kinanda piga kwa uwepo. Inua mkate wako juu kwa hali ya imani thabiti. Inua mkate juu. Imeandikwa, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Amen. Kula mkate. Mwili wa Yesu ni mwili uliotolewa kwa ajili ya agano. Mwili wa Yesu ni mwili uliotolewa kwa ajili yetu. Na huo mwili wa Yesu ambao unautumia kwenye maisha yako, mahali popote ambako mwili wako ulikuwa umeharibika kwa magonjwa aina yoyote, kwa maagano yoyote, Bwana aanze kuitengeneza mwili wako upya. Bwana aanze kutengeneza mwili wako upya kwa damu ya mwana kondoo. Yes Lord. Shandorobo shakapa. Unapoula mwili wa Kristo hautakuwa kama ulivyokuwa. Mwili wako tengeneze upya. Magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya ukimwi, magonjwa aina yoyote unayejua usiyajua, Mungu aanze kuyaponya katika jina la Yesu. Manderebo shakapa na mamanderebo shatapapapa. Ini mandorobo shikapapa. Inua damu ya Yesu. Inua damu ya Yesu. Oh, inua kikombe cha damu ya Yesu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Hebu kunywa damu ya Yesu. Tarikasheketere mama ndereboshapa.
Damu ya Yesu inene ushindi kwako. Damu ya Yesu itakase. Hebu simama hapo ulipo kama tayari. Naomba hicho kikombe kiweke tu chini mbele yako hapo kwa dakika moja, mbili, tatu. Afu inua mikono yako juu, fumba macho. Manderebo shaka papa nderebo shapa. Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ukihisi kunena wewe nena tu, inua mikono yako, fumba macho, maana damu ya Yesu inafanya kazi kwenye mishipa ya damu. Yes. Damu ya Yesu inasafisha ile damu iliyochafuliwa kwa zile chale za waganga wa kienyeji, kwa zile chale za wachawi, kwa zile chale. Damu ya Yesu inasafisha damu yako. Inua mikono yako juu, fumba macho. Yes. Pokori na mama raboshe tetete. Reboshapa. Kila roho, kila roho. Hey, I feel the power is working now. Naisikia mishipa ya damu, naisikia nguvu ndani ya watu. Ile damu iliyochafuliwa, ile damu inayonena uharibifu, inayonena magonjwa. Out! Out! Damu inanena utasa, utasa. Ninang'oa ile roho ya utasa iliyokaa kwenye mishipa ya damu. Out! Hey! Usiangalie mtu, inua mikono juu, fumba macho. Anayeanguka acha anguke, anahudumiwa. Wewe usiangalie mtu. Ile damu inayonena ulevi, ile damu yako inanena ulevi na ukahaba, usherati na uzinzi na uongola. Out! Hey! Ndio. Ndio. Reketetetereboshapa. Damu yako inanena pressure, magonjwa ya moyo, sukari, kwa damu ya mwana kondoo ninang'oa ile. Out! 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 Loose! Hey! Ila mikono, fumba macho, acheni watu wakianguka, acha waanguke. Reketereboshaka baba. Ile damu yako iliyochafuliwa inanena pressure, inanena kukataliwa, kutokuolewa, inanena kwenda kuzimu. Kwa damu ya mwana kondoo inayo out! Loose! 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 Out! Hey! Hey! Tumbo liliyekamatwa, tumbo liliyekamatwa, tumbo linalowaka, matumbo yanayowaka moto, asasi sugu, matasa, matumbo sio nasa mimba, matumbo sio nasa mimba, ile roho na ing'oa leo. Out, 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 in the mighty name of Jesus. Ndio, ndio, ndio. Damu inayonena pokoroboshete, yale maagano uliyofanya bila kujua, yale maagano ya kiganga, yale maagano ya kichawi, yale maagano ya waganga wa kienyeji, yale maagano ya pomoa na ya pasua, yale maagano ya kunyima ndoa, yale maagano ya kufukuzisha kazi, yale maagano yanaharibu ndoa yako, ile kunyima ndoa na yavunja leo, na leo, na agano jipya, agano jipya, agano jipya na kuingia kwenye agano jipya. Out, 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 out. Hey! Fumba macho. Ndio. Okoroboshotere baba baba. Ekere baba baba. Ekere baba baba. Ya agano ya agano yale maagano.
Usifunge ndoa, na yapasua yale maagano, na yabomoa maagano, eti tumbo lako lisizae, utasa na upomoa, na amuru moto, damu ya out. Yale maagano ulichanjwa chale kwenye makalio, zile chale ulizochanjwa ukai na yapasua leo, na yapasua leo, na yapasua leo, na yapasua leo. Zile chale za mgongoni nawasha, chale za mgongoni napasua leo. Out, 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 loose. Pokorohoshetete terebabashababa. Ile agano ya kuota ndoa, tamaa ya pombe, kiu ya ulevi, tamu inayonena ulevi, inayonena magonjwa yasiyo magonjwa mara kwa mara, naamurisha mishipa ya damu yayuka, out, toweka, toweka. Yale maagano ya magonjwa yaliyokaa ndani ya tumbo lako ninayayusha leo, out in the mighty name of Jesus.
Sifa za Yesu
Mikono yako juu,
Eli mara
inua mikono yako juu. Yes, yes. Kuna mtu aliwekewa maagano, ziko chale ambazo zilitaka zikuingiza uwe mchawi uloge. Kuna maagano itaka ufanyike uchawi, mchawi uloge, kwa damu ya ndama na kondoo, damu ya Yesu inenayo afya, ipinduae kila uovu na uharibifu, na ng'oa roho ya uchawi iliyokaa ndani yako. Out, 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 in the name of Jesus. Yes. Nasemesha tumbo la mtu. Ewe tumbo sio nasa mimba, yale maagano waliyefanya mababu zao, yale maagano waliyefanya kwenye madhabahu ya Ukerewe, madhabahu ya Moshi, madhabahu ya Sumbawanga, madhabahu ya Kigoma, madhabahu ya Ukerewe, inasafiri kwenye ulimwengu wa roho na ipasua hiyo madhabahu, iachie watoto, iachie watoto, iachie uzao, iachie uzao, iachie uzao. Bomoka, pasuka, bomoka in the mighty name of Jesus.
ombeni
Yes. Ile agano lilifanyika, watoto wako wawe walevi, watoto wako waharibikiwe, watembelee ile kizazi cha mababu zao. Ninaifuta ile agano, navunja ile agano, na pomoa ile agano, naangusha ile agano. Kuanzia leo, damu ya Yesu iliyochanganywa na damu yako ikunenee biashara, ikunenee ndoa, ikunenee uzima. Pokea! Pokea Jesus.
Yese
Hey! Kila roho ya ulevi na ing'oa, roho yote iliyokaa ndani yako isiyepanda Mungu aliye hai, ila roho ambayo kuipandwa na Mungu ninaing'oa ndani yako. Ila roho aliyefukuzwa kazi namrudisha kazini, aliyekataliwa namrudisha tena kwenye afya, kwenye upendo, aliyechukiwa namrudisha tena. Pokea in the name of Jesus.
Usiye oh
Mpe Yesu makofi ya shukrani. Naona utendaji wa Bwana Yesu, naona ukuu wa Bwana. Papa, ukiwa unainua mikono yako juu, beba sadaka ya kinabii ukiinua juu. Beba sadaka ya kinabii, shika sadaka yako, iwe 10,000, iwe 2,000, 1,000, shika sadaka yako kinabii, inua juu. I feel it, this is the power. Ndekarabo shinima.